Baba wa mbinguni, Baba mwema tena mwenye huruma na upendo, na kushukuru kwa upendo wako na ukarimu wako kwa watu wako wote ambao wako mbele yangu, wale wanaotutazama katika vyombo mbalimbali na wale wanaotusikiliza. Wewe unawajua kwa jina kila mmoja zaidi kuliko wanavyojijua wewe mwenyewe. Na kuomba kwa nguvu yako na uweza wako, nyosha mkono wako wa baraka juu ya watu wako. Fungua masikio yao ya ndani na moyo wao wa ndani, waweze kutambua na kusikia kile ambacho unawaambia kwa siku ya leo. Tunaomba hayo yote kwa njia yake Kristo Bwana na mkombozi wetu. Wapendwa ndugu zangu, karibuni sana. Nimefuata kwa makini sana sifa hizi zinazomwendea Bwana wetu Yesu Kristo. Tena kwa kipindi karibu cha wiki nzima sasa, nikakumbuka wakati ule ambapo Yesu Kristo anaingia kwa shangwe Yerusalemu. Alikuwa ameshakataliwa na wote wote kabisa. Viongozi wa nchi walishamkataa, viongozi wa dini walishakataa mawazo yake, viongozi wake mwenyewe wa sinagogi na wale waliokuwa wanaangalia hekalu wote walishamkataa. Alitoroka kidogo, akaenda kwa familia moja, familia ambayo haina baba lakini haina mama pia, ina kaka na ina dada wawili. Nafikiri mmeshaifahamu, iko Betania. Akakaa kule, wakamtuliza, akakaa ametulia kwa siku kadhaa. Baadaye ameingia Yerusalemu kwa shangwe, watu wameimba akiwa amepakia nini, punda tu, alafu anakwenda, wanatandika nguo zao njiani, yeye anapita mfalme. Na huku watoto wa Mayahudi wakaanza kuimba, tunaimba hata tunapoadhimisha Jumapili ile ya Matawi, Hosana mwana wa Daudi. Umebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, ndiye Yesu Kristo ambaye nimemwona katika wiki hii nzima, licha ya kukataliwa na watu. Yeye Kristo mfufuka ambaye anatembea leo ndani ya mioyo yetu na ndani ya kanisa na nje, huyu anakuja na wanaimba na watoto wanaimba Hosana, Hosana. Sijui nyimbo za watoto zinapendeza sana, mpaka wazee wakakasirika, sema yaambia watoto yaache kuimba hapa. Na waliposikia hivyo wakasema, hata mngefanya nini? Hata watoto wakisimama wakaacha kuimba, mawe yatasimama na kuimba na kumsifu Mungu. Nimefuatilia katika mitandao nikaona kitu fulani kinasukuma kinasukuma, nikasema potelea pote, jina la Yesu na libarikiwe milele yote. Hata kama tunasema nini, sisi ni wanadamu tu, tumeumbwa na hakuna chochote kilichoumbika au kilichoumbwa ila kwa njia yake yeye. Huyu tunayemsifu ndiye Yesu Kristo na mkombozi wetu. Huyu ndiye ambaye ananifanya nisikie vizuri kusema hata kama mawimbi yanakwenda kinyume na upepo unavuma kinyume, si kitu. Nikisimama mawe yataimba, akisimama yule jiwe litasema, miti itaongea, wanyama wataongea. Neno la Mungu halizimwi kamwe, halizimwi, wala na ujanja wa mtu, wala na maneno ya mtu, wala na elimu aliyopewa. Ni kama katone Tu kavumbi hivi kalikozama katika maji ya bahari kubwa sana iliyopo. Tumtambue yeye na tumkiri yeye. Somo langu la leo ambalo nafurahi sana kwa sababu Baba Kamugisha amekuja, masomo yetu yanafanana fanana, halafu na yule baba ulio na Super yanafanana. Halafu mmoja akaniuliza, la vipi nyie mlikaa mkapanga mkafanyaje? Nikamwambia Roho Mtakatifu ameketi pamoja na sisi sote, wala sio sisi tunaotoa, tunahamasisha tu. Yeye ndiye mwalimu mkuu anayefundisha watu wake kwa kututumia sisi kama vyombo tu. Kwa hivyo kama mtakatifu nani huyu Mtakatifu Yohane Mbatizaji anavyosema, yeye azidi na azidi, na sisi tupungue tupungue, yeye aendelee aendelee. Hata tukirudi nyuma, sisi ni vyombo tu kwa ajili ya kazi yake. Wapendwa ndugu zangu wote ambao mko na wale mnaotusikia, tambueni furaha yetu ndiyo hii. Hosana mwana wa Daudi, yeye ambaye amekataliwa na waashi wakalikataa lile jiwe, likawa ndiyo jiwe lenyewe la msingi. Tunaendelea na hilo. Mimi leo ningepaswa niongee habari ya nguvu ya damu ya Bwana wetu huyu Yesu Kristo, na ndivyo nitakavyopapasa. Mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu, atatufundisha vizuri ajabu. Nitapapasa ninavyoweza, lakini namuomba yeye mwenyewe awe mwalimu wetu. Kadiri tunavyosema kitu hapa, yeye mwenyewe akiunde zaidi na zaidi na vizuri zaidi ndani ya mawazo yake. Hapo kesho utasikia habari ya mawazo chanya kama alivyogusia mawazo positive na yale ambayo ni negative, yale ambayo tunaita hasi, lakini haya ni chanya, ni positive hasa. Yeye mwenyewe Roho wa Mungu ayajenge ndani mwako. Kumbuka nguvu ya damu ya Yesu. Sitaenda moja kwa moja kama ilivyo desturi, unapita kidogo, unaeleza, unajaribu hapa, hata ukiteleza unasimama, lakini Roho wa Mungu yuko anakuambia sema hili. Sasa mimi katika kuandaa ameniambia usianzie hapo, waambie watu wangu kwamba mimi ni rafiki zao. Siwaiti tena nini watumishi, bali rafiki. Hilo ndilo la kwanza ambalo kwa kweli tutakiangalia kwa kifupi. Hayo anayasema katika Injili ya Yohana sura ile ya 15, Yohana 15 aya ya 14 mpaka ya 15. Sina sababu ya kutaka kumwambia mtu asome, ngoja nisome katika mawazo yangu kile ambacho naliambiwa. Anasema, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna upendo ulio mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Jamani, hatuanzi somo la damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo bila kufikiria kwamba Kristo ametufanya sisi tuwe rafiki zake, na kwa sababu sisi ni rafiki, anatuambia hakuna mtu aliye rafiki wa kweli zaidi kuliko yule ambaye anakubali kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki yake. Yuko tayari kufa hata kama ni kuuawa kwa ajili ya huyu rafiki. Nafahamu ndugu wawili waligongana, na mmoja alikuwa mkorofi akakaa huko. Mwishoni sijui ni kitu gani kilimwingia yule mmoja, akiwa mbali Akachukua mbuzi wake akachinja, akaweka kwenye gunia. Alikuwa na ndugu yake wa pili ambaye anampenda. Akaenda kwa yule ndugu anayempenda akamwambia, aisee, usiku usiku amekuja analia, nini bwana, ni bwana, uje unisaidie, nimeua. Ndugu yake anasema, umeua? Hebu nenda, kimbia, ondoka kwangu hapa, ondoka, ondoka. Akaenda kwa yule ambaye walikorofishana. Alipotoka pale analia, nini aisee? Anasema, ndugu yangu. Anamwambia, leo ndio unakuja unaniita ndugu na unanitukana kila siku. Anamwambia, acha hilo, nimeua, njoo unisaidie bwana. Yule akasema, umeua? Yesu wangu. Akaanza akakwenda naye, japo walichukiana. Akafika mpaka kule nyumbani. Walipofika pale akamwambia, hebu keti kwanza nikueleze kwa nini nimeua na nimemficha hapo ndani. Akamwambia, ilikuwa, hebu ingia uangalie, fungua, nimemfunga hapo kwenye gunia. Yule akaingia kweli, kufungua anakuta ni mbuzi aliyechinja ameweka pale. Akamwambia, aisee, tule hii mbuzi. Sasa nimetambua kwamba mtu anayekupenda kweli ni yule ambaye yuko tayari kutoa maisha yake kukusaidia hata kama mlikuwa mmegombana. Tayari unaona sehemu ya damu inaingia hapo. Yule tu kusikia kuua imembutua. Hebu fikiri, Yesu anasema mimi kabisa nimewapenda na nimewapenda kiasi cha kutoa maisha yangu kwa ajili yenu. Sasa hiyo ndiyo habari njema. Hatuangalii moja kwa moja tu damu ya Yesu Kristo, bali tunaangalia kweli kiini chake, hiyo damu inatoka wapi? Alafu tukishaangalia kiini chake tunajiuliza na chimbuko lake ni nini? Alafu kifungo chake ni nini? Mimi siwezi kujua, wala wewe ndugu yangu, mimi sijui, lakini mimi naona chimbuko la urafiki au kiini cha urafiki au chimbuko la urafiki au kifungo cha urafiki ambacho kinapelekea hata mtu kukubali kufa, kwa kweli ni kile tunachosema roho mmoja na moyo mmoja. Tulizoea kuimba, ndugu zangu, tunapohudumia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tumezoea kuimba tuwe na moyo mmoja na roho mmoja katika Kristo. Mimi ningependa tuanze kufikiria juu ya hili, kuwa kitu kimoja na roho mmoja, yaani kuwa na upendo unaostahili ambao ndio huo unapelekea hata mpaka mtu kufa. Haitawezekana bila kuwa na mambo, na naomba tuyasikie. La kwanza, kufikiri. Fikra zangu ziwe sawa na za yule ninayempenda. Cha kwanza ni fikra. Kama fikra zangu hazimamaniki wala haziunganiki na fikra za Kikristo, basi haiwezekani hata kufikiria juu ya thamani ya damu yake kwa maisha yangu. Alafu ya pili ni ile hisia, kile ninachokipenda na ninachochukia mimi na rafiki yangu awe anakipenda na kukichukia, tutakuwa kitu kimoja. Lakini kama huyo anapenda tofauti na mimi tofauti, au anachukia tofauti na mimi nachukia tofauti, mgongano lazima uwepo. Inayofuata ni hii jamani, kitu kinaitwa namna, kauli zangu, namna yangu ya kusema na misimamo yangu ninayoitamka inafanana na yule rafiki yangu.
Kwa hivyo unaona namna ya kufikiri, namna ya kujihisi, ninavyohisikia, hiki sipendi kabisa. Rafiki yangu kama ni rafiki hapendi. Hiki anapenda ajabu, hata mimi huwa napenda ajabu. Halafu kauli zetu, kile tunachokisema, misimamo yetu inafanana. Halafu zaidi pia matendo. Kwa hivi namna yetu ya kufikiri, namna yetu ya kujihisi na kujisikia humo ndani, namna yetu ya kunena, kauli tulizo nazo, halafu matendo yetu na maisha yetu yanafanana. Katika maamuzi yetu, ndugu zangu, watu wanaweza katika maisha yao kuwa kigeugeu, kukatisha tamaa, hata kufikia mahali ambapo wanasaliti au wanasalitiana. Watu hutumia mara nyingi agano ili kuthibitisha ule urafiki. Naye Yesu Kristo kwa kufa kwake na kwa damu yake, kwamba alikuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Nayo damu inaashiria nini? Damu inaashiria uhai. Huyo amepiga muhuri katika yale mahusiano yetu na yeye ametuunganisha. Kwa hivyo tunakuwa nini? Marafiki na Yesu. Tunajua Yesu ni mwaminifu, yeye hawezi kuvunja agano, japo sisi tunaweza tukavunja agano. Yaani tumeahidi kwamba tutaishi maisha mazuri ya namna hii. Tunataka kuwa rafiki zake Yesu Kristo. Yeye amekubali na yeye ndiye aliyeanzisha, na kwa kufa kwake amethibitisha hilo. Na anasema hakuna upendo ulio mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu anayeutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hiyo ni ya kwanza. Yesu amethibitisha kabisa uwezo wake na nguvu yake kwa kutoa uhai wake. Ya pili, anathibitisha kwa kujinyenyekeza. Huyu rafiki yetu ambaye ndiye Yesu Kristo, ndugu yangu, popote ulipo na unaposikiliza, yeye hakung'ang'ania kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikilia au kung'ang'ania kwa nguvu. Unakumbuka nilisema hilo katika somo la kwanza. Bali alijinyenyekesha akawa mtii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Ndugu yangu, mimi nikuombe tu uelewe hiki. Mwangalie Yesu Kristo, licha kwamba yeye amejenga urafiki kwa kufa msalabani kwa ajili yetu, bado anatuonesha ile nia yake na hamu yake na ukweli wake wa kuwa rafiki yetu kwa kujinyenyekesha, kuachia cheo na heshima aliyonayo kule, heshima yake kuwa mbinguni, kuwa na Baba. Tunasoma katika barua yake Paulo kwa Wafilipi, kama nilivyodokeza wakati ule, sura ile ya pili, hasa ukichukua aya ya 4 mpaka ya 11. Lakini nachotaka kusema, unajua ni rahisi kabisa kusema Yesu mkubwa na ni mfalme, yuko juu, tunaimba kwa sifa, lakini tujue kajiteremsha kabisa mpaka chini, amekuwa mwanadamu kama sisi. Hebu kabla hujafikiria nguvu ya damu yake, mwone Yesu anayezaliwa, ametwaa mwili, akaishi kama sisi katika tumbo la mama yake miezi 9. Wale wanaoimba walikuwa wanaimba kwa furaha na shangwe juu ya Bikira Maria. Nikakuta kwaya moja, nafikiri ya Mererani, Wakasema tunakushukuru mama. Niwaambie hicho au niache tu, wengine labda watakwazika, lakini afadhali ukwazike. Wakaandika pale, umeosha nepi za Yesu. Kumbe Yesu naye alijishusha kiasi hiki kwamba anapelekwa chooni na mama yake, anaoshwa, anabadilishwa nepi. Unakubali hilo? Wengi hatukubali. Tunamwimbia huyu Bwana Mungu mkuu na tunasahau alijiteremsha akawa kama sisi. Alilelewa na baba yake mlishi Mtakatifu Yosefu, akamfundisha kuranda. Huyu alikuwa fundi seremala, ametengeneza viti hodari sana huyu. Alifundishwa kuosha vyombo na mama yake, akaosha vyombo kule jikoni na mama. Huyu Yesu miaka yote mpaka alipofikia miaka 12 akaenda hekaluni, akajisikia nafuu na uhuru, akabaki huko. Wakamfuata, wakamfuata. Kama unakumbuka na ukisoma neno la Mungu lielewe. Walipomfikia mama ndiye anatangulia. Mama ana heshima eh? Anamwambia mwanangu. Mama ana heshima kweli, yule mama Bikira Maria, ninampenda tu. Baba yako hakusema mimi, baba yako na mimi, hakusema mimi na baba yako. Baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni, unafanya nini huku? Yesu anamjibu, kweli hamkujua kwamba ilikuwa nifanye kazi kwenye nyumba ya baba yangu? Jamani, hebu fikiri. Lakini tunaambiwa pale pale kwenye maandiko, akaondoka akaenda nao, akawa amewatii mpaka alipofikia wakati alipoanza kazi yake, ndipo akaendelea kwa nguvu zote. Nyinyi ndugu zangu, tumuone Kristo aliyejinyenyekesha kiasi hichi, ndipo tunajua kabisa kwamba alisoma neno la Mungu akalijua kama wewe na mimi. Sio kwamba automatically lilikuwa tu liko kichwani kwake kwa sababu yeye ni Mungu, bali alisoma akalielewa na akawa anafundisha watu. Polepole alishangaa jinsi mafundisho yalivyokuwa yanaenda. Kwa hivyo huyu Yesu tunaangalia damu yake inavyopita mwilini mwake. Damu yake na damu yetu ni sawa, lakini ina nguvu. Ni damu ya Mungu kweli na mtu kweli. Sasa ya ingine inayofuata ni kwamba Yesu alikataliwa Bwana. Hii ndio nimeanza nayo pale mwanzoni. Kwa kujinyenyekesha mpaka mwisho, alitukanwa na viongozi wake, wasomi wakamkataa, watu wa kawaida wakamkataa, na hata wanafunzi wake wakatoroka wote, isipokuwa nani? Alifuata kwa mbali kidogo. Petro alimwambia, kwa kweli mimi sitakukana, hata kama wote wanakimbia, mimi siwezi kukukana hata kidogo. Ndipo akamwambia Simon, mnakumbuka Luka ngapi? 22:32. Ambia Simon, Simon, tazama shetani ameruhusiwa kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini nimekuombea ili imani yako isipindike. Anamwambia Petro, nimekuombea wewe ili imani yako isipindike, na ukisha imarika au kanirudia, imarisha ndugu zako. Yesu mwishoni kweli aliteswa, aliteswa kwa hiari yake, akafa msalabani. Nilipenda nifike kwanza pale. Yesu aliteswa na akafa msalabani kwa ajili yetu. Sio kwamba hakuweza kujitetea. Yeye ni muumba na cheo chake kilikuwa pale pale, nguvu yake ilikuwa ipo.
Na kuambia yule aliyekuwa anampiga mjeledi na yule aliyemtia taji la miiba kichwani na yule aliyempiga kofi, ingetosha tu kwake kusema kuwa majivu, na angekuwa majivu pale pale. Hakufanya. Huyu ndiye damu yake tunayoiendea, kwa sababu amekubali yeye mwenyewe kuteseka na kufa na kutoa maisha yake yote ili sisi tuweze kupata nguvu. Ndugu zangu, niwaombe sasa, manake ndiyo somo letu linaanzia hapo. Hayo yalikuwa kwanza ni utangulizi tu kudumisha urafiki huu. Nitaomba anayesoma Biblia, anayenisaidia awepo, nimpe hii mistari michache tusome, ili sisi sote tuweze kufikia katika hali ya kutafakari maana ya nguvu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe tunaambiwa hasa alipofundisha katika Injili ya Yohana sura ya 6, ndio maana angalia kidogo, ni refu kuliko zote. Mimi hakuna kitu kimenigusa kwenye Injili ya Yohani kama sura ya 6 ya Injili ya Yohani, na kakusoma ili tuweze kuingia kabisa katika somo letu la leo, ni sura hiyo ya 6 aya ya 53 mpaka 54. Naomba nisomee aya moja moja. Aya ya 53.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Msipokula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima. Hakuna uhai ndani yako. Unasikia mafundisho magumu hayo? Hilo ni la kwanza, ni somo letu la kwanza. Usipokula mwili na kuinywa damu yake Yesu Kristo, pole sana. Lakini kula mwili ni nini na kunywa damu ni kitu gani? Usichukue tu mambo juu juu, lakini hili ni neno la Mungu na msingi wa somo letu uko hapa. Lazima kula mwili na kuinywa damu ya Yesu. Aya inayofuata,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
aya ya 54, anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atapata uzima wa milele. Tukifa maisha yetu yatakuwa tofauti. Hata tunategemea nini baada ya kufa kwetu? Tunategemea kuishi. Ni kitu gani kitakacho tofautisha maisha yangu mimi na maisha ya ndugu ng'ombe hapo au mbuzi pale au nani? Ni kuula mwili wake Kristo na kuinywa damu yake, tayari mimi ninaupata uzima wa milele. Lakini kunywa na kula damu, kula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo, maana yake ni nini? Sasa nakuomba aya inayofuata ya 55.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Hivi samahani, mlishasikia mtu yeyote akisema na sisi wa Kristo katika imani yetu tunaamini kwamba kweli mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo ni chakula kweli na kwamba damu yake ni kinywaji? Au hatuelewi chochote wala hatujaifikiria kwamba Yesu anasema nini?
Aya ya 56.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Basi nakushukuru, hiyo inamfungamanisha kila kitu. Anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu, yeye hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Ndio huo umoja, umoja kati yako wewe na umoja kati yako naye Kristo. Damu yake ni yako na yako ni yake. Hapo ndipo mambo yanakamilika. Hii inaniwezesha, damu yake Kristo ina nguvu, inaniwezesha kukaa ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu, somo letu kiini chake ni Injili hiyo ya Yohana sura hiyo ya 6 aya ya 53 mpaka ya 56. Waliposikia hayo, wale waliokuwa wanamfuata, kwa sababu ni baada ya kulishwa mikate, wakala wakashiba, wakamfuata, wakamwambia tupe chakula hiki Bwana. Walitaka maisha rahisi, ndio akawaambia mmenifuata kwa sababu mmekula na kushiba. Tafuteni chakula ambacho hakiharibiki. Mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, na mimi ndimi kinywaji kilichoshuka kutoka mbinguni. Ndugu zangu, niwaambieni sasa, nguvu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inaweza kueleweka katika maandiko matakatifu kwa namna yoyote ambayo mtu ataweza kuzama katika maandiko matakatifu na kutambua. Lakini labda tufupishe, naomba nifupishe. La kwanza kabisa ni kwamba damu yake Yesu Kristo ina nguvu ya kutushirikisha uzima, uzima wa milele. Damu yake Yesu Kristo na mwili wake vinatushirikisha uzima wa milele. Ningelipenda kuelekeza hilo kwanza. Alafu ya pili ni kwamba damu yake Yesu Kristo ina nguvu kabisa ya kuondoa dhambi. Tunaweza kuingia katika hilo. Natumaini tumepata. Ya kwanza, naomba nirudie, damu ya Kristo, maana tunaongea juu ya nguvu ya damu ya Kristo. Damu yake Kristo awali ya yote ina nguvu ya kutushirikisha uzima, uzima wa kimungu tukingali hapa duniani, na uzima wa kimungu hata kuupata uzima wa milele. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ina nguvu kabisa ya kuondoa dhambi. Na ya tatu ambayo tutaiangalia, inaleta upatanishi. Damu yake Kristo inapatanisha. Halafu na nne, mwisho, kwa kweli inaleta ushindi. Kwa damu ya Kristo tunashinda. Ninaomba nianze na hiyo ya kwanza. Kula mwili na damu yake Kristo kunatupa uzima. Nguvu ya kwanza ni kuwa na uhai ndani yetu. Nguvu yake ya damu ya Yesu Kristo inatupa uzima wa kawaida, uzima wa kimungu. Hakuna mtu anayeweza kabisa katika maisha yake kuishi maisha ya kimungu bila kupata nguvu hii ya ukombozi. Maana yake ni nini? Unajua, chakula tunakula, tunapokula chakula cha kawaida, sina sababu ya kufanya biolojia hapa, lakini tunapokula chakula cha kawaida, kitu gani kinatokea? Tunatafuna, tunameza, alafu kinameng'enywa ndani ya mwili wetu, kinatupa lishe, tunapata nguvu mwilini. Basi na nguvu ile Lile lishe zilizoko, vyote virutubisho vilivyopo vinapitishwa kwenye damu na kuzungushwa katika mwili mzima. Hebu mtu asile, alafu tuone hali yake itakuwaje. Alafu da kunywa maana yake nini? Pia kiu, tunaambiwa kabisa kwamba zaidi ya 70% ya mwili wa mtu ni maji. Kwa hivyo kiini cha uhai wetu humo ndani ambacho kinafanya cells zote huko mwilini ziweze kuishi ni hayo maji. Kwa hivyo tunapokunywa maji inakuwa tunahifadhi huo uzima wa cells za mwili wetu na mwili wetu uweze kuendelea. Mtu akikatazwa au akinyimwa chakula kwa siku sijui 7 atakuwa amekwenda, atakufa tu. Lakini maji sijui ni siku 2 au 3. Kwa hivyo yote hayo mwangalie sasa na kuona. La kwanza, kunywa damu yake Yesu Kristo inatuletea ule uhai. Uhai wa nani? Uhai wake Yesu Kristo. Ndivyo anavyotuambia, anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uhai wa milele. Anaanza na aya ile 53, alafu anaendelea ile 54, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele. Na kule mwanzoni anasema damu yangu nitakayowapa ninyi ni ina uhai, inawapa uhai ndani yenu. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivi popote tulipo tujue kabisa kwamba mambo yote yanayotuwezesha tuishi kimungu ni ile sadaka yake Yesu Kristo ambayo tumewezeshwa kuimeza, kuila, na sadaka hiyo inakuja na neno lake. Tunatafakari neno lake, tunalielewa, linazama ndani yetu na polepole zinatujenga namna yetu ya kufikiri, tunafikiri kimungu. Namna yetu ya kujihisi, tunajihisi kimungu. Namna ye kauli zetu zitakuwa zile za kimungu, halafu na matendo yetu vile vile. Kwa hivyo yeyote anayemsikiliza Yesu kwa neno lake, halafu akafikia hatua ambayo anaweza sasa kuishi kadiri ya lile neno, huyo tayari amepata nguvu ya majitoleo, kujitolea kwake Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ningelipenda jambo hilo tulifahamu. Inafuata ya pili, kwa sababu ninasema kwa kifupi hivyo, inabidi kusoma na kuzama ndani kuweza kutambua kabisa kwamba Kristo kweli ukinywa damu yake na kuula mwili wake unapata uzima. Ninajua kuna mapokeo mbalimbali, kuna madhehebu mbalimbali. Mtu mwingine atajiuliza inawezekanaje? Maana hata Wayahudi walikuwa na shida. Wale waliokuwa wanamsikiliza Yesu wakasema, itawezekanaje tule mwili wake? Inawezekanaje tunywe damu yake? Tena hiyo imekatazwa, hatunywi damu, hata damu ya mnyama tu. Basi Yesu anatuambia jambo ambalo ni gumu, lakini tutalielewa. Jawabu lake ukiangalia aya ya 60 sura ile ya 6, alisemaje? Watu wengine wakaanza kuondoka, wakasema mafundisho gani hayo? Sisi hatuwezi kuyashika. Wakaanza kuondoka, wakarudi nyuma, hawakumfuata tena. Lakini Yesu akawaangalia, na ndivyo anatuangalia na sisi. Akawaambia wanafunzi wake, na nyinyi mnataka kuondoka? Na mimi ningependa niulize swali hili, mnataka kuondoka?
Magumu hayo, mnataka kuondoka? Unajua Petro amejibu nini? Tutaenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hiyo inatosha. Tuwe na imani, tuendelee kujifunza kwake Yesu na mengine yote yatakuwa vizuri. Nguvu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sehemu ya pili, kama nilivyopenda kudokeza leo, ni nguvu ya kuondoa dhambi. Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 29, mtangulizi wake Yohane Mbatizaji alipomuona hivi aliangalia, alafu akasema, tazama mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Yohane aliwaambia wanafunzi wake, mfuateni huyo, huyo ndiye mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Sisi tunayo habari ya huyo mwana kondoo katika maandiko matakatifu, na ningelipenda tusome kidogo Injili ya Mathayo sura ya 26. Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 26 na mpaka 28. Tafadhali. Mathayo 26 aya ya 26 mpaka ya 28.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hii damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo ameteseka mpaka damu yake ni karamu ile ya mwisho. Alipofanya karamu ile ya mwisho, katika maandiko matakatifu anasema ametwaa kikombe, kwanza mkate, alafu kikombe. Twaeni mle mkate na divai, twaeni mnywe. Hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Kwa hivi damu yake Yesu Kristo, yeye mwenyewe ametangaza ina nguvu ya kuondoa dhambi, maana amekufa ili sisi tupate kupona. Kwa kufa kwake amezibeba dhambi zetu zote, akazikongomea msalabani kama mwenzetu alivyotueleza jana. Na alipozikongomea msalabani, na hati zote zile ambazo ibilisi anatushitaki nazo zikamalizika, ikawa sisi tumewekwa kuwa huru. Kwa hivi damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa dhambi. Ningelipenda tukiangalia Wakorinto kidogo tu jamani, hakuna haraka, lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 11 tutazidi kuelewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 23 mpaka ya 25. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 23 mpaka ya 25 anasema,
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
tunaendelea kufanya hilo kwa namna tofauti kwa madhehebu mbalimbali, lakini hakika yake ni kwamba tunaposhiriki katika liturujia, Tunapotwaa mkate na kikombe, tunaendeleza kutangaza kifo cha Bwana, na hapo tunaingia kwa namna nzito kabisa ya kuonja nguvu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba niingie katika sehemu ya tatu. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kuondoa dhambi. Sasa nguvu ya damu yake Yesu Kristo ina nguvu sana katika upatanisho, katika kuleta upatanisho. Tumezoea kusema damu ni nzito kuliko maji, ama sivyo tunavyosema? Damu ni nzito kuliko maji. Tunamaanisha nini? Naongea juu ya upatanisho. Unapokuta ndugu wawili wanagombana, kumbuka wale ndugu ni damu moja. Tunatahadharishwa kwa hekima ya Kiafrika, usiingie upande wowote, maana hao jamaa watakapokumbuka kwamba wao ni damu moja, wewe ndio utakayekuwa mbaya. Kama ni uongo, mnibishie sasa hivi. Wanapogombana ndugu, kaa chonjo, we jaribu kuwapatanisha, lakini usikae upande mmoja. Kwa nini? Nguvu ya damu. Wao ni damu moja. Wakristo kwa Wakristo wanakuwa sasa na damu moja na nani? Damu moja na Yesu Kristo. Sisi sote tuliobatizwa tukaingia katika Ukristo, sisi tunaunganishwa. Kifungo chetu ni kukombolewa kwa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeshapatanishwa kabisa. Sasa unakuta sisi tunagongana, ni dhehebu kwa dhehebu, sijui nini kwa nini. Hata ndani ya dhehebu unaweza kukuta Wakristo hapa wanagombana hivi, wanagombana. Ukikuta vyama vya kitume, kimoja kinaona afadhali kuliko kingine, tunatibwana. Ukikuta labda mikondo ya kitume, huyu anasema mimi afadhali, huyu anasema hivi. Sasa hapo tunapata changamoto kwamba tukumbuke sisi sote sote kabisa, kama tunaitwa Wakristo, tunabeba damu moja na ndugu wenzetu. Sasa iliyopo, na hilo nimeliona hata katika utendaji wangu, nimeingia katika umoja wa madhehebu. Ilifika wakati fulani watu tukasema lazima tuwe wazi mbele ya Mungu, hatuji kupiga dhehebu lingine. Sisi tunakuja kumtafuta Yesu, hatuji kupambana na dhehebu lingine, na hakuna sababu ya mtu kusimama na kuanza kumshutumu mwenzake. Tunatafuta kumjua Yesu, kumwamini Yesu na kuendelea mbele. Damu yake imetuunganisha, ikabomoa uadui kati ya Myahudi na Myunani na kati ya mpagani na aliye Mkristo. Kwa hivyo tunaenda. Nakumbuka wakati fulani katika vikao vyetu vya umoja wa madhehebu pale Arusha, ilibidi tuende pamoja, tusali kwa pamoja, tumtafakari Yesu Kristo kwa pamoja. Tukaenda tukapiga magoti mbele ya wenzetu na mbele ya waumini wetu kuomba toba pale tulipokuwa vikwazo. Badala ya msaada, damu yake Kristo imetuunganisha. Hakuna sababu ya kutimwana na kugombana, bali kujiuliza, hii damu ya Kristo na majitoleo yake na urafiki wake anataka ujengwe vipi? Hayo ndiyo yanayopaswa Yapite kwetu katika kanisa lolote lile. Tumtazame Kristo na ujumbe wake, tumwangalie yeye ambaye amekuja ili watu wote wapate uzima. Yesu anatangaza, nimekuja. Yohane 10:10b anasema nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndugu yangu, nikwambie, mwangalie Yesu Kristo pale msalabani. Jua kabisa kupigiliwa hivi, amependa kupatanisha ubaba na sisi kwa kichwa chake kinavyoelekea juu. Yeye angalia na mikono yake ilivyowekwa huku na huku ilivyowambwa. Yeye anatukusanya sisi sote ili tuweze kuwa kitu kimoja ndani yake, na huku damu yake inatiririka. Angalia alivyosimikwa ardhini, amesimamishwa pale, anataka upatanisho wa mtu na Mungu, wa mtu na mtu, wa mtu na viumbe vyake Mungu kwa kusudio lake. Ndiyo kufa kwake na damu yake inadhihirishwa. Hata unapouangalia msalaba unaona upatanisho uliokamilika, upatanisho kati ya mtu na Mungu, upatanisho kati ya watu wao kwa wao, na upatanisho wa Mungu na viumbe vyake tuweze kuvitumia kadiri ya kusudio lake. Basi hapo mama kanisa ametupa kazi, ndugu yangu, inabidi tuendelee kwa bidii kabisa. Damu yake Kristo, tukisha uamini huo msalaba, hayo mateso yake, kifo chake na damu yake iliyomwagika mpaka mwisho, hakika yake ni kwamba sisi tunafikia mahali ambapo tunasema tunatafuta upatanisho badala ya malumbano na utengano. Tunatafuta kile kinachotuunganisha ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yetu. Huyu Yesu Kristo ambaye anatuangalia, huyu ambaye amekufa kwa ajili yetu, ndiye ambaye anaturudishia kile kilicho chema. Ninaomba tukiweza kusoma kidogo Waefeso. Ninakuomba ndugu yangu, maneno mawili tu ya kututia moyo kwamba Kristo kweli ametupatanisha kwa damu yake. Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili aya ya 12 mpaka ya 17. Tunaendelea kulisikia neno.
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo badala ya kutengana,
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Kabisa. Kweli asifiwe na atukuzwe. Soma tu hiyo, alafu uanze moyoni, utapiga magoti. Pale Arusha tulipiga magoti, na mimi pia nilipiga magoti kumwaomba wachungaji wa madhehebu mengine, wachungaji wenzangu msamaha, na wao wameniomba msamaha. Kila mmoja akasema, kwa kweli mimi nilisema vibaya sana katika dhidi ya dhehebu lako. Nao mbele ya watu tukamwomba Yesu atusamehe, atukingize tata katika umoja wa kumtafuta yeye, wala sio kutafuta makosa ya watu, bali tutafute namna tunavyoweza kuwasaidia waweze kumfuata Kristo. Tukasali kwa pamoja, tumekutana kwa pamoja na tunaendelea na umoja wetu una hata katiba.
Unaweza kusali kwenda kwa mwenzako mkaongea kitu usichoelewa, mkaongea mkamaliza. Si vitu vya kuweka kwenye mitandao, wala sio mambo ya kuanza kutukanana huku na huko. Hiyo sio busara. Yesu mwenyewe ametuambia, ndugu yako akikukosa mwonye. Kama asikii, ita Mkristo mwenzako umwonye mkiwa naye. Asipowasikia ninyi wawili, nendeni kwa kanisa. Alafu akishindikana, hakusema mkashitakiane na kuandikana kwenye magazeti, mkaandikane huko kwenye mitandao, bali alisema mwache tu kama mpagani, yani mtu asielewa kitu. Sasa ndugu zangu, hilo tulishike vizuri. Nakamilisha kwa hili la nne ili tuweze kuingia katika maombi. La nne ni hili kwamba damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ina nguvu ya kushinda majaribu ya yule mwovu. Kadiri tunavyojaribiwa na Ibilisi na mawakala wake, tunapokumbuka kabisa yale yaliyotukia siku ile pale Misri, Mungu alivyoweza kusahau kabisa makosa, aliposahau kuingia na hata kuingia katika nyumba alipokuwa anatoa adhabu kwa Wamisri. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya 21 mpaka ya 24, ambayo ndiyo itakuwa karibu nukta na mkato wa kipindi chetu. Yaani huyu mwandishi wa kitabu cha Kutoka ni Musa, sura ya 12 aya ya 21 mpaka ya 24. Hebu sikia jinsi damu ya Kristo inavyoweza kuwa na nguvu ya kutuponya na kutufanya tukashinda majaribu na tukawa washindi. Hebu tusome.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Na ninyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri
Kuwa ni amri.
kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi.
Inatosha hiyo. Sasa nilichotaka tukipate hapo ni pale baada ya ile kondoo kuchinjwa kule, ile ambayo watatumia kuchukua damu, alafu ile damu aliwanyunyuzia, na baada ya kuwanyunyuzia akapaka kwenye milango. Usiku ule malaika wa mauti akipita kuharibu na kuua wale ambao walikuwa wamekataa kumsikia Mungu upande wa Misri, hakugusa wale walipona. Hapa tunaona kuna kunywa damu ya Yesu, lakini tunaona kuna pia kunyunyuziwa, yaani kama upako fulani wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwaambia, chukueni brush, wekeni katika damu, alafu rashieni ule uzima wake Yesu Kristo ambao yeye aliyekufa kwa ajili yetu. Tuna maneno mawili.
Kuna kunywa damu ya Yesu, lakini kuna vile vile kunyunyuziwa. Maana yake uhai wake Kristo utazuia majaribu yote ya yule mwovu na vishawishi vyote. Na mwisho, kama Ufunuo anavyotuambia, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 12, tutaweza kuona kiasi gani kwa damu yake Yesu Kristo tunashinda. Ni sura ya 12 Ufunuo. Na ningelipenda ndugu zangu wote mnaonitazama, wote mlioko mbele yangu na wale mnaonisikia, hebu kila mmoja asikilize kwa makini, walau atoke na neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 10 mpaka ya 11.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu.
Sasa kumekuwa wokovu. Endelea.
Narudia tena. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu,
Uokovu sasa kumekuwa na nguvu na ufalme wa Mungu wetu.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu, na malaika wa Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu watu mchana na usiku.
Ndiyo mshtaki wetu ametupwa nje. Yule mshtaki ndiye Ibilisi na mawakala wake.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Hebu sikia, wameshindwa kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
na kwa kweli walitoa maisha yao mpaka mwisho. Mimi niwatakieni ndugu zangu hiyo ari ya kutambua ushindi wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna mapigano, mara nyingine mtu mmoja amesema, nyinyi mnaimba hapo ufunika kwa damu, ufunika kwa damu, vitu gani hivyo? Na kuomba usiwe mwepesi wa kusema hivyo. Alafu mwingine akasema Yesu amesema kunyweni, hakusema mjifunike hapa. Wakaanza kubishana, ni binadamu wanabishana, lakini kunywa damu ya Yesu ni kupokea kula nafsi yake Kristo mfufuka, kufunikwa na damu yake Yesu Kristo. Ndiye huyo Yesu Kristo ambaye anatukinga nje na ndani. Sasa sisi ndio tulio na utovu wa kutofahamu mawazo ya Mungu, maana mawazo ya Mungu si yetu na yetu si ya Mungu. Lakini ukiwa na imani thabiti kwake Yesu Kristo, Mwokozi na mkombozi wetu, yeye anatuambia hamtaelewa yote mpaka atakapokuja nani? Bwana Roho Mtakatifu. Tunasomaje katika kitabu cha Matendo ya Mitume? Amesema msiondoke Yerusalemu. Maana kuna ahadi iliyotolewa, msiondoke mpaka mtakapoipata ile ahadi inayotoka kwa Mungu. Matendo ya Mitume kitabu hicho cha kwanza. Alafu akasema atakapowajieni huyu Roho Mtakatifu mtajazwa nguvu. Aya 8 sura ya kwanza. Na mtakuwa mashahidi wangu. Sio Yerusalemu tu wala sio Yudea tu na Samaria, bali katika ulimwengu mzima. Yesu awabariki na yeye mwenyewe awajaze na awapatie hiyo nguvu ya Roho wake, muweze kuelewa yale yanayotufundisha siku zote. Amen.